Mambo, uko poa? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Baba Levo. Sasa kwa mara nyingine tena unaambiwa Baba Levo ameshikwa pabaya. Hii ni baada ya kuweza kutakiwa kuomba radhi hadharani kwa kitendo cha udhalilishaji ambacho amekifanya kwa mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la TIRA ambaye ni mfanyakazi wa Clouds Media Group. Sasa Baba Levo bwana aliitisha presi na waandishi wa habari na kuweza kumshtumu dada yule alitumika na Fred Vunjabei ili kuweza kumtukana Baba Levo, kwa sababu watu walikuwa wakijiuliza chanzo cha ugomvi wa Fred Vunjabei pamoja na Baba Levo ni kitu gani? Sasa ndipo ambapo Baba Levo akamesha ni chanzo kuweza kumtaja mmoja kati ya wafanyakazi kutoka Clouds Media Group kwamba alihusika directly kuweza kumtukana baada ya kupewa simu usiku na Fred Vunjabei ili aweze kumtukana Baba Levo. Kwa hiyo ni kama vile Baba Levo amemuongeza TIRA katika ile list ya wale wanawake ambao walikuwa wakidate na Fred Vunjabei, kwa sababu anasema ulikuwa ni usiku mzito. Sasa TIRA na Fred usiku ule mzito walikuwa wakifanya nini? So baada ya Baba Levo kuzungumza yale maneno na waandishi wa habari, TIRA amejitokeza na kuweza kumtaka Baba Levo amuombe radhi hadharani kama vile ambavyo aliitisha presi, basi haitishe presi tena, awaambie ndugu waandishi, mimi naomba radhi, nilimkosea TIRA kwa jambo ambalo nililifanya. Mambo yamezidi kuwa mazito. Nataka usikilize kile ambacho Baba Levo alikisema kipindi akiwa katika presi yake na waandishi wa habari, halafu nikusomee kile ambacho TIRA amekiandika akimtaka Baba Levo kuweza kumwomba radhi hadharani kabisa.
Wakati nafuatilia advance payment yangu, akampa simu mwanamke, na huyo mwanamke akaanza kunijibu majibu ambayo sio sahihi. Na huyo mwanamke, mimi sinaga vya kuficha white wala nini. Mwanamke wenyewe ni TIRA wa Clouds, sijui anafanya kazi Clouds, sio siku hizi, sijui kama washamfukuza, sijui. Lakini akaanza kunijibu majibu ambayo kiusema kweli hayakuwa sahihi.
Kama ambavyo umemtazama na kumsikiliza, hivyo ndivyo ambavyo Baba Levo alizungumza, kwa sababu ilikuwa ni ishu kubwa sana kati yake na Fred Vunjabei. Wakaingizwa kina Aristote, akaanza kutukana, akaja akamuingiza Hamisa Mobetto, mambo yakawa mengi kweli kweli. Sasa waandishi walimuuliza, kwani chanzo cha ugomvi wako na Fred Vunjabei ni kitu gani? Baba Levo anasema kwamba Fred alikuwa na show Mbeya, kwa hiyo alimtaka Baba Levo akae miongoni mwa watu ambao wataperform katika show yake. Kwa hiyo Baba Levo alipiga simu kutaka advance payment yake, yani malipo yale ya awali, kwamba si tuna show nitakulipa milioni 10, basi nakupatia milioni 6 au milioni 5 before hatujaenda kufanya show, ili uweze kujikimu, labda kununua nguo, kufanyia nauli. Baada ya show labda nitakumalizia, au kufika eneo la tukio nitakumalizia pesa iliyobakia. Kwa Baba Levo alivyopiga simu kuhitaji pesa hiyo, ndipo ambapo alianza kujibiwa vibaya, na mwisho siku anasema Fredi akampa simu mwanamke ambaye ni TIRA aweze kumtukana, na anasema mimi siwezi kupindisha mambo. Alimpa TIRA wa Clouds, na sijui kama ameshafukuzwa Clouds au bado anafanya kazi Clouds, kwa hiyo sijapenda. Na kama ambavyo nifahamu, TIRA ni miongoni mwa watu ambao wanasimamia department ya music pale Clouds FM, kwa hiyo bado ni mfanyakazi wa Clouds Media Group. Kwa hiyo alivyozungumza vile na TIRA anafahamika, basi watu wakawa wakimtag TIRA, kumbe TIRA na unatoka na Fred Vunjabei sijui nini, na wewe umekuwa katika list ya wanawake wa Fred, unajua sio poa sijui nini, watu wakaanza kumsemea TIRA. Sasa TIRA akaona haiwezekani kama kitu si cha kweli, akakaa kimya. Kwa hiyo akaenda kwenye Instagram page yake akaweza kuandika caption ambayo ilisomeka hivi: Official Baba Levo, umenikosea sana kunitaja kwenye mambo yako. Hii imeleta taharuki kwa familia yangu na watu ambao nafanya nao kazi, unnecessary. Mimi naamini uongo usipopingwa hubadilika kuwa ukweli. Hivyo ni lazima niseme yafuatayo. Moja, mara ya mwisho namuona Baba Levo ni mwaka jana alikuja Clouds na sijawahi kumuona wala kuongea naye kwa simu mpaka leo. Mbili, Fred Vunjabei namfahamu na nimemuomba interview mara kadhaa kwa simu, lakini sijawahi kumuona toka event ya Alikiba mwaka jana. Tatu, ifahamike kuwa sijawahi kumjibu mtu yoyote vibaya, awe ni Baba Levo au yeyote yule, iwe kwa simu au kawaida. Hivyo nitamtaka Baba Levo akanushe kwa umma alichokisema au la, Atathibitisha polisi. Sipendi kulumbana na sihitaji kufika mbali. Hiyo ndio ilikuwa caption ya TIRA ambaye kama ambavyo nimekujuza Baba Levo alimtaja kwamba alipewa simu na Fred Vunjabei ili aweze kumtukana Baba Levo baada ya Baba Levo kupiga simu kudai ile advance yake ya show ambayo ingefanyika Mbeya. Umeona? Sasa baada ya Baba Levo kuzungumza yale maneno, TIRA ndo alikuja kuandika ujumbe huu akimtaka Baba Levo kuweza kuomba radhi. Ndani ya wiki moja Baba Levo ameweza kutakiwa kuomba radhi na watu wawili. Hamisa pia alimtaka Baba Levo aweze kuomba radhi baada ya kumsema kwamba yeye na Fred Vunjabei watazaa mbwa au watazaa mwehu. Kwa hiyo tena kwa mara nyingine TIRA amemtaka aombe radhi. Watu wanasema kwamba Baba Levo amekuwa na mihemko fulani hivi, lakini hatuwezi kujua, yeye pia ni mtu mzima. Yaweza kuwa pia kuna jambo ndio maana akaamua kuja kuliongea hadharani. Sijui kwamba anaweza toka kurupuka akaja akalimation jambo kama lina uongo, sifahamu. Lakini pia TIRA ni mtu mzima, hawezi tu akatoka huko atokako akaja kusema kwamba sijawahi kumtukana Baba Levo au kumtukana mtu yoyote yule. Kwa hiyo kuna jambo ambalo linaendelea hapa kati, tunaweza tukaa hatulifahamu, lakini wao ndo wanaojua ukweli. Kwa hiyo kwa kinachoonekana, TIRA amedhamiria kumpeleka Baba Levo katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo wacha tuone kitakachotokea, alafu mwisho wa siku itakuwaje. Issue ya TIRA na Baba Levo ninavyoiona ni kama ilivyokuwa issue ya Hamisa Mobetto pamoja na Kajala. Kama unakumbuka, baada ya Kajala kusema kwamba Hamisa ndiye alimchukua mtoto wake kumpeleka kwa Rayvanny, Hamisa alikuja kuandika waraka fulani mrefu na kusema kwamba ataweza kumpeleka Kajala katika vyombo vya sheria na wanasheria wake watalishughulikia hilo. Na baada ya muda mfupi tukaona kuna notes ilitoka kwamba inamtaka Kajala aweze kuomba radhi, na zaidi ya hapo akae mezani aangalie ni kiasi gani cha fedha atamlipa Hamisa. Na mwisho wa siku Kajala hakufuta posti yake, hakuomba radhi. Mwisho wa siku Hamisa ndiye alikuja kufuta posti yake, na ikaonekana kwamba alikuwa amemblock Kajala mara ya kwanza, lakini alikuja kumunblock na kumfollow tena, na mwisho wa siku ikaonekana kwamba Hamisa ni kweli issue ilikuwa imemuelemea. Sasa sijajua kwa upande wa TIRA na Baba Levo itakuwaje, lakini kiukweli issue imekuwa kubwa sana kwa sababu TIRA amesema lazima atamfikisha katika vyombo vya sheria kama Baba Levo atashindwa kuweza kuweka ukweli hadharani kwa kumwomba TIRA radhi na kueleza ukweli wote kwamba labda niliteleza, nilikosea, kwa sababu sijui ina maana Baba Levo anayejua sauti ya TIRA au TIRA alijitambulisha kwamba mimi naitwa TIRA, sijajua hapa inakuwaje. Lakini kwa kile ambacho alikizungumza Baba Levo katika press yake na waandishi wa habari, ni dhahiri kwamba Fred alimkosea. Kwa upande wake anavyosema kwamba Fred alimkosea sababu yeye alipiga simu kuomba advance payment yake kwamba tunaenda kufanya show Mbeya, lakini nilipe, na kama ambavyo tumekubaliana, labda nataka ninunue nguo, niache nyumbani wanakula, kwa sababu Baba Levo ni baba wa familia. And by the way, tunampongeza kwa kupata mtoto wa kike. Yule mwanamke wake ambaye alikuwa akimposti kwamba ni mjamzito, aliyekuwa akifahamika kwa jina la Salma, amejifungua mtoto wa kike tarehe 10 ya mwezi wa 3, na Baba Levo alisema kwamba kama angekuwa wa kiume angemuita Diamond, lakini kwa kuwa wa kike anamuita Ruby. Kwa hiyo ameembrace jina la Ruby, jina ambalo lina thamani sana, unajua. Kwa hiyo ameamua kumuita mtoto wake Ruby. Na hisi anataka sijui aje awe mwanamuziki kama Ruby au ni jina tu aliamua kumpa kwa kuwa amelipenda, lakini kama angezaliwa wa kiume angemuita Simba Diamond Platnumz. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa kumtazama na kumsikiliza Baba Levo na hicho ambacho amekiandika TIRA. Comment yako iko wapi? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. It's your girl Fatma, nikutakie wakati mwema. I'm out.